Mkuu wa serikali, namzungumzia Gerson Msigwa. Mambo mengi sana alizungumza na ni msemaji ambaye pale ambako inakuwa hoja imeraiziwa basi amekuwa akijibu pia na kutolea ufafanuzi kama hili swala la tozo za miamala ya simu. Nafahamu kwamba naweza nikakutumia pesa Sanifa Halifa ukiwa Kigamboni kwa mtandao ambao natumia mimi kuja kwenye mtandao ambao natumia wewe, either inafanana ama haifanani na nisikatwe, na wewe unaweza ukafanya hivyo pia na isikatwe. Sasa serikali kuhusu tozo za simu, sikiliza hii hapa unaitazama na kusikiliza pia na kukumbusha, tukija tunazungumza kwa kina.
Kwenye simu ni kweli kuanzia bajeti hii serikali imefuta tozo kwenye simu. Sasa naomba nifafanue vizuri na Watanzania waelewe. Cha kwanza, tozo imefutwa kwenye utumaji ama usafirishaji wa fedha kupitia kwenye mifumo. Wataalamu wa fedha wanasema within the financial ecosystem, kwenye mfumo ule wa fedha. Ukituma wewe fedha kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye simu nyingine, ile tozo ile tuliokuwa tunaipigia kelele ile imefutwa. Ukitoka kutoka benki kwenda kwenye simu, kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, sijui Airtel Money au T-Pesa, hakuna, ile tozo imeondolewa. Ukitoka kwenye simu yako kwenda kwenye benki, ile tozo imeondolewa. Lakini ukienda kutoa fedha kwenye ATM, tozo ipo. Ukienda kwa wakala kutoa, utapewa noti zile, fedha bado ipo. Na sababu ni nini? Nchi yetu tunataka tuhimize kitu kinaitwa cashless economy. Yaani uchumi ule unaotumia noti zimekukana na mambo ya mpito na wakati. Duniani kote sasa hivi watu kuna kadi yako, unachanja au na simu yako, unafanya malipo, mambo yanatoka. Inakupunguzia usalama wa fedha, inakupunguzia gharama kama hivyo za usafirishaji wa fedha, hizo tozo zinapungua. Lakini cha tatu na muhimu, tunapunguza gharama kwa nchi za uchapishaji wa noti.
255 Front Page.
Sikiliza msemaji mkuu wa serikali kuhusiana na hili la tozo miamala ya simu.
Mm.
Hilo kwanza linaongeza watumiaji wa simu hasa kwenye miamala.
Mm.
Kwa mfano, upo uwezekano mkubwa kuna mtu alikuwa anaogopa kutuma pesa kwa sababu anajua kuna kiasi kitakatwa.
Mm. Ndio.
Umeelewa vizuri? Yani kwa mfano kwenye simu yangu na shilingi 20,000 bwana,
Mm.
Ndio.
alafu naye takiwa kumtumia let's say yupo kilomita 1 kutoka nilipo.
Mm.
Sasa nawaza nikimtumia nitakatwa, na yeye kule naye labda watakatwa.
Mm. Akitoa naye lazima akate.
Kwa mbona makato yatakuwa mengi kidogo, ushanifahamu? Sasa bwana, naenda nauli si 500, naenda nauli 500, narudi 500, nimeokoa buku kuliko kumtumia nikatwe na yeye atoe akatwe. Hili ni jambo ambalo kwenye bajeti hii serikali imeliondoa. Jonas Makore.
Ya, unaweza ukasema ni mwendelezo wa kile ambacho tunakisema siku zote kwamba serikali yetu pia ni sikivu. Ya, inajaribu kusikia. Unajua kuna wakati ambapo tozo, ushuru na kodi hazikwepeki kwenye maisha ya taifa lolote ili watu wapate maendeleo.
Naunga mkono.
Kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku zinakuja kurudi kuja kufanya kazi kwenye maendeleo.
Naunga mkono.
Tuliona ile tozo, hizi tozo za miamala ya simu peke yake zilienda kujenga madarasa karibia 5,000 Tanzania nzima.
Mm.
Kwa hiyo hii ni faida ambayo ilipatikana ya moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo licha ya kuona kwamba kuna faida inaingia, lakini serikali wameamua kukaa wakasema hapana, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kumpunguzia mzigo mwananchi.
Ndio.
Tunakubaliana kwamba tozo ni muhimu kweli, lakini tozo hizi zina lazima uwape watu unafuu namna ya kuendea maisha, kwa sababu ilikuwa ni double taxation.
Mm. Mm. Mm.
Yaani leo wewe unapotaka kutuma unakatwa, unakomtumia anakatwa.
Mm.
Yaani ilikuwa ni kwa kweli ilikuwa ni ugumu sana.
Mm.
Umesemea mfano mzuri kwamba labda una 100,000 unaituma labda sehemu fulani tu kidogo, kule unakoenda ni kama 1,000 na hivi, ile tu ya kutumia wewe, bado yule hajaenda kutoa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta unatuma pesa nyingi sana kiasi kwamba mtu angepeleka angefika.
Ndio.
Kwa hiyo hili serikali wamelisikia na tunawapongeza kwamba ni wakati sahihi wa kufanya hivyo ili kuacha tena watu wapumue. Tumepata hayo madarasa 5,000 yanatosha. Watu walegeze kidogo tupate nguvu nyingine na ni hivi, yani hakuna njia ambayo tunaweza tukalipata taifa letu maendeleo. Lazima kuna wakati tunabanana wenyewe,
Yeah, sahihi.
Mm.
kuna wakati tunalegezeana, hivyo hivyo lengo ni tufike.
Mm.
Kwa hiyo kwa pointi hii ya kwanza Ni pointi ya tija sana sasa hivi. Mimi naweza nikasema ni wakati sahihi kwamba watu waachie pia unafuu wa kufanya shughuli zingine sasa. Ili kwa mfano kule kwenye simu mtu unapompa unafuu, unaongeza mzunguko wa pesa. Mzunguko wa biashara pia unakuwa ni mkubwa.
Ndio.
Naam.
Kwa sababu kuna watu ambao kidogo walikuwa wameshaanza kusita kutumia simu. Kwa sasa hivi utaenda kuwarudisha wale ambao kidogo walikuwa wamesita, wataanza kutumia simu.
Alikuwa yes.
Mzunguko utaanza kuendelea tena kuendelea kama kawaida.
Naam.
Kwa hiyo katika hili mimi naiona tija yake kwa sasa, na serikali iendelee zaidi kuwa sikivu, na pale yanapotokea malalamiko kuhusiana na hizo tozo, basi wafanye kila namna, kila njia ili kuweza kuleta urahisi kwa watumiaji. Lengo ni tupate maendeleo, lakini pia mwananchi asiumie kutokana na maendeleo ya nchi yake. Kwa hiyo kwa hili mimi naliona lina tija kubwa.
God Moye.
First of all, hii kuna faida kubwa sana kwa mshindi wa Chota Mapene kwa sababu hatokatwa tozo la kwanza. Kitu kingine ni kwamba jana tumeona kamati kuu
Ya chama.
ya chama imekaa kule. Na gazeti la Uhuru wao wameandika serikali kutoa elimu zaidi kuhusiana na manufaa ya uwekezaji. Sawa, kutoa elimu. Mimi achana na masuala ya uwekezaji, lakini nimechukua pointi tu ya kutoa elimu. Tuna kitu ambacho wengi huwa wanakilalamikia kwa serikali ni kwamba elimu inakuja baada ya watu kulalamika sana. Tuanze tujikite zaidi kuanza na elimu kabla ya kuleta hivyo vitu. Nishazungumza hapa siku za nyuma kidogo kwamba at least tozo tunafahamu umuhimu wa tozo kwa sababu kwa wenzetu ukiangalia kodi ni kubwa sana, lakini ukienda kwa mfano kwenye nyanja hizi za mipira za nini, ukienda kwa uwanja wetu hapa watu wengi wanalalamika sehemu za kuchaji simu, yani unahangaika, unazunguka uwanja mzima unatafuta sehemu ya kuchaji na kwa changamoto, umeona miundombinu ni mibovu, umeelewa?
Miundombinu.
Yeah.
Kwa wenzetu ni kwamba kiingilio kwanza ni cha kushiba, kodi ni nyingi, lakini ukiangalia miundombinu nakuja kwenye point yangu.
Ni imara.
Point yangu ni nini? Uwe tujikite kwenye kutoa elimu kabla ya kuweka tozo. Tozo zina umuhimu sana. Impact amehitaji hapa madarasa 5,000.
Ni mengi.
Sawa. Ni mengi sana na tunaangalia sasa hivi elimu ni bure. Kwa hiyo lazima tuangalie, lakini tutoe kwanza tunasema elimu kwamba pesa ambayo tunaitoza sasa hivi tunaielekeza sehemu fulani, na hiyo sehemu ambayo tunaisema iende kuonekana. Hakuna mtu ambaye utamsikia anapigia kelele. Hili ni jambo kubwa na muhimu. Mimi nilikuwa natamani sana iendelee, sema ndio hivyo tu, kwa sababu wamekuza, tunasema kwa sababu unajua kuna ile kuweka kodi na kukuza kuongeza tunasema nyanja za ukusanyaji mapato, sawa, nyingine zimeongezwa ndio maana hii ikapunguzwa, umeelewa? Ni sawa, lakini sio kwamba angetoa
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya mimi pia niweze kukubaliana na hili ni kwamba dunia inakoelekea,
Yeah.
Ndio.
tupo kwenye utandawazi, tupo kwenye dunia ambayo ni ya kiteknolojia zaidi. Kila kitu watu wanamalizia mikononi. Ushanifahamu? Mimi ukiniuliza mara ya mwisho nimenunua lini vocha kukwangua, sikumbuki.
Yeah.
Kwa sababu naweka pesa yangu kwenye mtandao wa simu ambao nautumia, najiunga moja kwa moja. Umeshanifahamu? Au mtu ananitumia vocha kwangu. Sasa in case labda ni vocha 500, ya 1000 au ya 10,000, kama yeye ananitumia anakatwa, manake asingenitumia. Ingenilazimu kubaki kwenye uanalogia kwamba nikanunue nikwangue. Hata mimi akiniomba vocha nikimtumia kama nitakatwa, manake sitomtumia, otherwise nimtumie pungufu kutoka ile ambayo ameniomba. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo naona ni namna gani ambavyo wanapush watu kuhama kwenye kutoka kwenye ulimwengu wa chini au analogia kwenda kwenye ulimwengu ambapo kasi ya dunia inaenda.
Yes.
Umenifahamu? Ambapo msingi wa hiyo inatokana na kuondoa hizo tozo.
Ndio.
Lakini pia wanalenga kuongeza watumiaji wa simu,
Ndio.
wanaofanya miamala kwa njia ya simu, wanalenga kuwaongeza hawa watu, kwa sababu mimi naamini wakisema walete takwimu baada ya zile tozo kuwepo, kuna uwezekano mkubwa watu wengi walipungua kutufanya miamala kwa njia ya simu.
Yeah.
Ipo watu waweza walikuja na utafiti wao wakasema asilimia 44 ya watumiaji wa hizo mitandao, wa hiyo mitandao walikwepa matumizi ya
Naam. Ya kufanya transaction.
Na uzuri wake, unajua sasa hivi dunia ipo kidijitali zaidi.
waliacha kufanya miamala.
Unajua kila kitu kipo mtandaoni, na hata kipindi kile ambapo tozo zilikuja, pengine labda watu, unajua kuna ile elimu kidogo Ilikuwa ni pengine labda haikuwafikia vizuri watu. Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna yani watu wengi walikuwa wanashtuka sana, kwa inakuwaje, mbona mambo yanazidi kuongezeka. Watu wengi sana pia mitandaoni, mimi basi ningetaka kumtumia mtu pesa, nahitaji niende direct, nimfuate moja kwa moja kwa sababu ya vitu kama hivyo. Pengine labda elimu ilikuwa ni ndogo zaidi kuwafikia watu, lakini baadaye wakakaa wakaelimishwa kwamba tozo imekuja kwa lengo fulani na target yetu ni hii hapa hivi na hivi, ni waleleshwe na maisha ikawa kidogo, watu ikabidi waanze kurudi. Na pia hiyo umetarget ni kwamba kwa sababu unajua watumiaji wengi kiukweli watu wanatumia simu zaidi kuliko hata hizi ATM. Sasa hivi watu wengi labda mtu anahitaji kutoa kitu kupitia ATM, anaivuta tu kupitia simu yake anatoa. Na ndio maana ya sim banking zipo.
Watu wana hizi sim banking hizi, wana application wana nini.
Yaani sasa hivi mtu kwenda yani kwenye ATM, yani utakuli watu wanaenda lakini ni wachache sana, labda mtu anahitaji kutoa kiasi kikubwa ama kwenda benki direct.
Sasa hiyo sasa huo ndo tunaongelea ufanisi wa yani kwenye nyanja mbalimbali. Na ukija kwenye hili, huo ndo ufanisi wenyewe kwenye masuala ya fedha, si ndio?
Ndio.
Na ufanisi huu tunaweza tukasema ya kwamba tunatamani uendelee. Yani kesho tena tusikie kingine na kingine na kingine. Kwa sababu narudia tena, nilikuwa nasema hapa hoja ya kwamba watumiaji wameongezeka.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu, umeamua kumtetea mwananchi dhidi ya kipato chake. Umeelewa vizuri? Mimi natengeneza shilingi 10,000, natakiwa nitumie familia shilingi 10,000, lakini natuma labda nakatwa 1,000, inaenda 9,000, atatoa labda atakatwa 1,000, umeshaelewa vizuri, imepotea 2,000 hapo.
Kabisa.
Lakini 2,000 yake umemrudishia, japo kwenye kutoa kwa sababu tayari ni huduma nyingine, kule utakatwa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye kufanya, yani kutumiana pesa, kutumia ile wameiondoa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kupongeza of course.
Sana.
Sana.
Si ndio eh?
Yeah.
Haya, kamati imethibitisha kwamba hilo ni jambo la kupongezwa. Wewe kwenye live chat unasemaje? Maoni yako?